Yale malalamiko yote ya kodi, kama ulikuwa hujui, wewe tu njoo upate ufahamu. Lakini wakati mwingine wewe ni mfanyabiashara, tunakutegemea sana katika masuala mbalimbali ya uwekezaji, huenda ukawa na malalamiko yako ya kodi ama kujua tu shughuli hizi zinafanyikaje. Wapo ofisi ya usuluhishi wa malalamiko ya kodi wako hapa TOST, ambapo ukiingia katika banda la Wizara ya Fedha basi utakutana nao na mengi utayapata, utajifunza kuhusiana na masuala ya malalamiko ya kodi. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Erastus Mtui, ni mkuu wa taasisi hii ya usuluhishi wa malalamiko na taarifa za kodi. Hii taasisi takriban tangia imeanza rasmi ina kama miaka 2.5, na ndio maana tuko hapa Sabasaba hivi leo ili kuwaelimisha wananchi kuhusu uwepo wetu na zaidi sana kuwakaribisha na kuwaelimisha masuala ya mtambuka ya kikodi. Lakini vile vile kupokea malalamiko au taarifa za wazi na fiche zote zinazohusiana na kodi. Taasisi yetu inahusika kuyapokea au kuzipokea na kuzisuluhisha.
Na sasa ni miaka 50 mnashiriki kwa maonyesho haya, lakini vile vile tunasema kwamba kodi ni swala la msingi sana katika kuendesha taifa letu. Nini ambacho nyinyi mnashauri kwa Watanzania kushughulikia masuala haya?
Lengo kabisa la moja ya lengo ya taasisi hii kuanzishwa kwanza ni kumpa ujasiri au mfanyabiashara na mwekezaji ajue kabisa kwamba kuna chombo pale anapokutana na kikwazo cha kikodi ana sehemu ya kukipeleka. Lakini kama ulivyosema ni kwamba kodi ni jambo la muhimu au ni sehemu ya muhimu sana katika kuendesha nchi. Kwa hiyo tunawaasa walipa kodi walipe kodi zao vizuri, na pale ambapo wanakutana na kikwazo tuko kwa ajili ya kukiondoa hicho kikwazo ili waweze kulipa kodi zao kwa hiari na kwa uzuri kabisa.
Na kwa sasa hivi tunaelekea dira ya 2050. Maana yake tuna taasisi kama hii ni muhimu sana kuhakikisha kwamba watu waweze kulipa kodi kwa hiari. Nyie kwenu hili mmejipangaje kukamilisha hii dira yetu ya 2050?
Swali zuri sana, na labda nitalianzia hilo. Sisi kama taasisi ya usuluhishi na taarifa za kodi tutakuwa ni sehemu ya muhimu sana au ya msingi sana kwenye dira ya 2050. Dira ya 2050 ili iweze kufikiwa, mazingira ya biashara na uwekezaji lazima yaboreke. Tunaangalia uchumi wa nchi hii kukua angalau kwa wastani si chini ya 10% ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tunaangalia ya dola trilioni 1. Sasa ukuaji huo lazima mazingira ya biashara, lazima mazingira ya uwekezaji yawe mazuri. Na sisi kama taasisi ya kushughulikia malalamiko ya kikodi tutakuwa kama oili, tutakuwa kama mafuta ya kuhakikisha kwamba pale panapotokea msuguano tunaweza tukautatua kwa wakati na kuboresha hayo mazingira ili watu wafanye biashara zao wakue. Mtu ambaye ana biashara ambayo ni ndogo ikue, iwe mara mbili, iwe mara tatu, iwe mara nne, wakati bila woga na kuweza kulipa kodi yake kwa usahihi bila sababu ya kutumia nguvu nyingi sana kwa muhusika.
Na sasa ni miaka 10 maonyesho yanatimiza, ni jubilee ya dhahabu. Nyie kwenu mna lipi la kuzungumza kwa Watanzania?
Kwanza tuwapongeze TanTrade, tuwapongeze sana TanTrade kwa haya maonyesho. Wakati tumeshiriki maonyesho sasa hivi ni mara ya tatu sisi kama taasisi, na tumekuwa tunatoa elimu. TanTrade wamekuwa na ushirikiano mzuri, wamekuwa na maandalizi mazuri. Kwa kweli tuwakaribishe wananchi kwenye mabanda yote, lakini hususan banda letu la kushughulikia malalamiko na taarifa za kodi ili waweze kupata elimu ya kodi, lakini pia wajue pia utaratibu wa kufika kwetu. Tunapokea malalamiko kwa njia mbalimbali. Mtu anaweza kuja, anaweza kupiga simu za bure kabisa. Kuna mtandao maalum ambao upo ambao ni anaweza kuweka hata kama yuko mbali na hapa, yuko Songea, yuko Kigoma, yuko Mwanza, sehemu yote ya nchi hii anaweza akafika na kulifikisha lalamiko lake kwenye mtandao maalum. Lakini pia tuna application inaitwa Suluhu ya Kodi app, na ambayo mtu pia anaweza kuingia akaidownload kwenye simu yake, kwa zile wenye simu janja, akaweka malalamiko yake. Lakini vile vile sasa hivi tuko kwenye nani ya mwisho kabisa ya kutengeneza Tumeshatengeneza mfumo ambao wale ambao wana simu ambazo sio janja wanaweza pia wakafikisha malalamiko yake, kwa utaalamu wanaita ni USSD. Kwa hiyo hivi karibuni tutauweka wazi, wale ambao wana simu ambazo sio simu janja, anafanya biashara yake, ana lalamiko, anaweza pia kulifikisha.